Wafanya biashara wengi, kuna wazalishaji wengi sana wadogo wadogo ambao wanajishughulisha na shughuli hizi za ujasiriamali, ikiwemo uzalishaji wa bidhaa za sabuni, sabuni za kutumia spice mbalimbali, lakini wanazalisha mafuta ya mgando, ya dawa ya kawaida ya kujipaka, wanazalisha dawa za vyooni, wanazalisha shampoo, sabuni za maji na vitu vingi tu wanazalisha, ikiwemo pia na vyakula. Sasa wengi wao kwanza bidhaa zao hazijafikia ubora unaotakiwa wa kuweza kukidhi mahitaji ya soko, kwa maana hazijathibitishwa kwenye ubora kwa taasisi zile zinazohusika. Lakini pia wengi wao bado wana tatizo la masoko, lakini pia bado hawajaweza kujitangaza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ni kuweza kukutana, lakini kuongezewa ujuzi katika swala la kutafuta masoko ya bidhaa, jinsi ya kuzibrand bidhaa zao na vipi wataweza kufikia viwango ambavyo vitathibitishwa kwenye ubora na taasisi zinazohusika ili waweze kuingia kwenye soko la ushindani.
Kitu ambacho nimegundua changamoto mbili kubwa. Changamoto ya kwanza ni kwamba wajasiriamali wetu wanashindwa, hawana elimu ya kutosha au mafunzo ya kutosha namna gani ya kuweza kuchagua kitu sahihi cha kuzalisha na kuweza kukiuza. Lakini nimegundua changamoto kwamba vijana wengi hawana elimu nzuri, elimu ya masoko, namna gani wanaweza wakalitumia soko vizuri. Lakini pamoja na changamoto nyingine nimekutia kwamba hawajui namna ya kuitumia mitandao ya kijamii katika kuona kwamba wanaitumia kwenye kuuza zaidi, lakini wanaitumia kwenye kufanya biashara zaidi, lakini wanapoteza muda mwingi katika mitandao ya kijamii kwenye kufanya vitu vya ajabu, kitu ambacho kwamba sio kitu kizuri, lakini si kitendo ambacho kinafurahisha serikali, kwa sababu lengo la serikali waitumie mitandao ya kijamii kwenye kujielimisha, lakini na kwenye kufanya biashara na shughuli mbalimbali za uchumi.
Hatuna budi kushukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuona umuhimu wetu kama jasiriamali, kutupa elimu juu ya swala zima la ujasiriamali na swala zima la biashara. Kwa yote hayo mliotupa, tunaahidi kwamba tutafanyia kazi na tunaahidi kwa uwezo wake Allah tutafika pale ambapo tumepakusudia.